La Michezo la Taifa kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya michezo, ni wajibu wangu kuwakumbusha mara kwa mara kuendesha shughuli za michezo kwa mujibu wa sheria sura namba 49 ya Baraza la Michezo la Taifa, sambamba kabisa na kanuni zake kupitia tangazo la serikali namba 739 pamoja na 740 ya mwaka 2020. Kimsingi hili 740 la mwaka 2020 likisomeka sambamba kabisa na tangazo namba 441 la mwaka 1999. Hizi ni kanuni mahususi kabisa kwa ajili ya kuratibu masuala ya michezo. Na jambo kuu katika sheria na kanuni hizi ni kuwataka Watanzania waendeshe shughuli za michezo kwa kufanya usajili na kulipa ada na kutimiza masharti mengine yote yaliyoelezwa katika sheria hizi. Kwa hivyo jambo la kwanza ninalotaka kuwakumbusha ni kufanya usajili wa vilabu na vyama au vikundi vingine vyote vya michezo ambavyo mnavitumia. Kwa kuweka msisitizo kwenye eneo hili, nitumie jogging ambao ni watu ambao tunawasajili kwa kasi sana sasa hivi, kwa sababu ni vikundi ambavyo vinabeba sura kubwa ya vijana na shughuli zao za kiuchumi, za kimichezo, za kijamii. Kwa hivyo kwanza niwapongeze vijana wanaokuja kwa kasi katika ofisi yangu ya usajili na kusajili vikundi mbalimbali kutoka katika mitaa, kata, tarafa na wilaya mbalimbali za Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa kweli eneo hili lazima tunapomaliza mwaka tulipongeze. Pia tumepokea malalamiko kwenye eneo hili ambapo karibuni hapa tumepata malalamiko mahususi kabisa ya kikundi kinachoitwa Wasafi Jogging Club ambayo iko wilaya ya Temeke. Imetuletea malalamiko ya maandishi na mara kadhaa wakifuatilia kwa simu na maulizo ya hapa na pale, wakilalamikia kundi jingine linaloitwa Wasafi Jogging Club ambalo liko katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuzungumzia hivi vikundi vya Wasafi Jogging Club kwamba vimegongana kwenye majina, na hii nataka tuepuke hilo mahali pengine. Haturuhusiwi kwa mujibu wa sheria kutumia jina moja katika vikundi viwili tofauti. Sasa tulipofanya uchunguzi kufuatia malalamiko haya, tumebaini kwamba kundi la Wasafi Jogging Club ambalo linafanya shughuli zake katika wilaya ya Kinondoni, na bahati mbaya au nzuri, kundi hili linajitanabaisha kwamba lina unasaba na Wasafi Media ambayo ni chombo cha habari kilicho katika wilaya hiyo ya Kinondoni, na limekuwa likifanya shughuli zake nyingi za kimichezo chini ya mwavuli wa chombo hiki cha habari. Sasa kundi hili halijasajiliwa kwa mujibu wa sheria, na tulifanya mawasiliano ya kuwaita waje kufanya usajili katika ofisi zetu, lakini pasipo mafanikio. Sasa kwa mujibu wa mamlaka nilionayo, ninapaswa kuchukua hatua, na hatua mojawapo ninayochukua ni kuwatangazia Wasafi Jogging Club iliyoko katika wilaya ya Kinondoni kusitisha na kuacha shughuli zozote za kimichezo kwa kutumia jina hilo la Wasafi Jogging Club. Na nataka umma wa Tanzania mfahamu sasa kwamba kundi lolote ambalo linajiita Wasafi Jogging Club kutoka wilaya ya Kinondoni halijasajiliwa, na kwa hivyo tunaliagiza lisitishe shughuli za kimichezo mpaka hapo litakapokamilisha taratibu za usajili. Kwa hiyo viongozi, mamlaka zingine mbalimbali ambao tumekuwa tukilitumia kundi hili katika kuhamasisha mambo mbalimbali ya kimichezo, ya kijamii na nini, tunatakiwa tuache kulitumia kundi hili mpaka litakapokamilisha taratibu za usajili. Pamoja na hili, nawaomba wengine wote ambao mnaendesha shughuli zenu mje mjisajili ili muepuke kufanya kazi kimigongano namna hii. Madhara ya kuendesha shughuli za michezo kwa kutumia majina ambayo hamjayasajili ndio haya, mnaweza mkafika mahali mnakuta mnatumia majina ambayo wengine walishayasajili. Mkija kwetu tutawaambia kwamba hilo jina unalotumia limeshatumika na mtu mwingine, kwa hiyo tumia jina jingine.